Hata ndugu zetu ambao hawana nguvu za uchumi tusiwasuse. Oh, mnakuja mnakuwa mizigo kwangu, mimi sitaki, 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 sitaki. Kila mmoja abebe msalaba wake. Hapana. Mungu anataka uwasaidie ndugu zako. Mungu anataka uwainue ndugu zako, wainuke kiuchumi, waweze kubarikiwa. Kwanza nikuulize wewe, hata ukiwa na pesa nyingi hivi na hivi, hizo pesa zina raha gani wakati ndugu yako yuko kwenye shida? Hizo pesa zina raha gani wakati watoto wa dada yako, haleluya, wanazurula mtaani?
Amen.
Labda kama kichwa chako kimefanya nini, umekuwa taira. Sema amina.
Amina.
Lakini kwa mtu mwenye dhamira safi na kwa mtu ambaye aliyetulia hawezi akakubali, sema amina, watoto wa ndugu yake wawe na mateso.
Amina.
Sasa ngoja nikueleze wapi uliposhindwa. Sema amina.
Amina.
Maana mimi nimekuja kukuudhi tu. Wapi uliposhindwa? Nisomee pale Kumbukumbu la Torati 15:11.
Kumbukumbu la Torati 15 mstari wa 11. Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele.
Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfumbulie kwa kweli mkono wako nduguye,
Ndipo ninakuamuru na kukuambia, mfungulie kwa kweli mkono wako nduguyo, muhitaji wako, maskini wako Katika nchi yako.
muhitaji wako, maskini wako, katika nchi yako.
Mungu ameapa, sema amina.
Amina.
Maskini hawatakoma duniani milele. Omba, funga, fanya nini, maskini watabaki. Mungu amesema. Ili umaskini uondoke, ni wewe unatakiwa ukunjue mkono uwape ndugu zako mtaji.
Amen.
Haya, nikuulize swali, mtaji upi utautoa na wewe mwenyewe umechoka? Mtaji upi? Ndio hapo watu wanasingiziana ovyo tu, oh, unafanya mimi wananionea wivu, wananionea wivu, hivi hivi na hivi. Wivu wa kuonea una nini? Wamekwenda kuniloga au na nini? Hayo yote yanakuja maana ni sikio la nini? La kufa. Lazima uinuke kiuchumi.
Amen.
Na lazima ufanye kazi. Wana wa Israeli walipewa agizo moja, kwenda kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi, kuandaa mashamba na kila kitu. Inatokea mahala pale. Mungu atusaidie.
Amen.